Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, katika voice ambazo Manara zilizovuja, katika voice za Manara ambazo zimevuja, inasemekana kwamba kuna point ambayo alizungumza akidai kwamba yeye bwana huaga DIAMOND alishawahi kumkopa takriban shilingi 500,000. Umeona bwana, inasemekana hivyo kutokana na hizo voice ambazo zilikuwa zimesambaa huko mtandaoni. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Mwijaku amelivalia njuga swala hilo, ameshangazwa sana kuona kwamba Manara amezungumza mambo kama hayo, jambo ambalo hali make sense. Bwana, kumbe eti DIAMOND kwamba alishawahi kumkopa Manara 500,000. So wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hizo habari ambazo zimesambaa mtandaoni, ambapo na hiyo ni baada, hususan hiyo ni baada ya Mwijaku kumchamba Manara kwamba wewe kweli unaweza kweli tajiri kama DIAMOND kukope 500,000 wakati wanajua kabisa kwamba anawalipa watu vizuri wanaopromote tu sabuni yake ya Wasafi Soap. So Mwijaku alimjia juu Manara.
Mpumbavu wewe. Kufiche mpumbavu wewe. Yaani wewe eti Mwambino na kukopa wewe hela. Wewe una hela gani wewe? Wewe mvuta sigara una hela gani wewe mzungu? Yaani Mwambino akukopa hela wewe una hela gani? Wewe mvuta sigara una benzi ya mwaka 2000 sijui 1980 na ngapi ulikuwa unatembea nayo? Eti Mwambino akukopa 500,000. Wewe unajua Mwambino analipa bei gani mimi kwenye Wasafi Soap? Mpumbavu wewe, una akili. Umekaa kufiche mpumbavu wewe. Yaani wewe.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba Mwijaku ameonyesha kukasirishwa sana na kicho alichokizungumza Manara kwamba DIAMOND alishawahi kumkopa 500,000. Hapa bwana, kuna mtu hapa, watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu anasema kwamba bwana Zungu mwenda wazimu, mtu mwingine amesema kwamba bwana Jaku Boy akiwa kazini uchawa kazi kweli kweli. Kuna mtu anasema kwamba bwana hapa Manara ametikisa meza yenye vinywaji vya gharama. Kuna mtu anasema kwamba bwana da, kwani Bugatti haoni haya? Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana kiukweli si kweli bwana DIAMOND, sio kweli, si kweli DIAMOND msanii tajiri hawezi kukopa 500,000. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka nawe pia maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.